Watu wengine ambao mnasubiria kupewa mitaji na waume zenu, sijui na ndugu zenu, mwambie hata kama umeolewa na amekuahidi anakupa mtaji, mtaji wenyewe umesubiri huu sijui ni mwaka wa 10, mwambie baba, ndoa hii ipo, itaendelea kuwepo. Mimi ngoja niende Wadada Center nikafanye kazi muda wa mwaka mmoja, nipate mtaji wangu, nikirudi tutaendelea na ndoa yetu, kwani kuna shida gani? Kwa sababu ndoa sio hatima ya maisha yako. Tatizo wanawake wengi tunaona tukishafika kwenye ndoa tumemaliza kila kitu. Matokeo yake tunajikuta tuna machangamoto mengi ambayo hatujui tufanye nini, kwa sababu kiuchumi tulisha stuck. Mwenzio anaendelea na biashara zake, anaweza kufanya mambo yake, we umekaa hapo unasubiri, unasubiri tu akupe mtaji. Njooni Wadada Center, fanyeni kazi mpate mitaji. Kwa hiyo sasa hivi nafasi za 200,000 ni nyingi, nafasi za 300,000 ni nyingi, nafasi za 400,000 ni nyingi, yaani zimezidi kuongezeka. Kwa hiyo sisi hapa kila siku tuna interview. Kama unajijua una sifa za uwezo wa kufanya kazi za nyumbani vizuri, unakaribishwa. Wasiliana na sisi, tutakufanyia interview ya kwenye simu ya kwanza kwa ajili ya kukupima uwezo wako, na tukiona unaweza unakuja ofisini, tunaendelea na interview na baadaye utapata kazi kwenye daraja ambalo tunaona unafiti. Kwenye kazi za 300,000 na 400,000 lazima uwe umesomea hotel management, lakini pia uwe una uzoefu. Lakini kwenye hizi kazi za 200,000 sio lazima sana, ukiwa na uzoefu peke yake mzuri inatosha, lakini pia uwe na uwezo mkubwa, uelewa mkubwa, umefika form 4 au form 6. Unajua Kiingereza kidogo kwa ajili ya kusaidia watoto mambo ya homework. Siku hizi maisha yamebadilika, wazazi wako busy, kwa hiyo uwe na uwezo wa kumanage familia. Unapoachiwa familia pale unakuwa house manager. Huku kwenye 100,000 moja ndio hawa wadada wetu wa kawaida ambao wameishia la 7 au la 7 hajafika, lakini anaweza kufanya kazi zake za nyumbani, sio lazima awe anajua Kiingereza, na walio wengi hawajui Kiingereza. Kwa hiyo huko ndio unaweza kupata dada wa 100,000 wa kawaida. Kwa hiyo hizo changamoto nyingi tunazozungumzia wadada wa siku hizi, wadada wa siku hizi, hilo ndio lile kundi la chini la wadada wa 100,000 ambao hawana exposure kubwa, ambao upeo wao sio mkubwa sana, sio hawawezi sana kujimanage. Tukitaka wale house managers wanaojitambua, wanaojiongoza na kujisimamia, lazima tuweze kuwalipa vizuri. Ukivutia mtu kwa mshahara mzuri, basi unapata dada ambaye anajielewa.